Mimi niko hapa Jack. Jack. I'm just at here, Jack. Oh, sawa. Ndo naja hapo basi. Nimeingia hapa ndani hivi na kuangalia. Na kucheki. Ah. Sawa. Oya, oya, leo katika Kutana na Njita kuna mdemu yuko hapa. Ni fan wangu sana mkubwa. Wacha nikakutana naye. Nataka ujue tutaongelea nini. Sijui kama tutaongelea nini, lakini kuna vitu lazima ataniuliza. Nataka kuvijua. Hebu njoo. Ameniambia yuko hapa ndani. Njoo tumwangalie. Oreo Bawi, what's up, what's up, what's up?
Yo. Poa sana mambo.
Mambo fresh.
Hey, manze.
Uko sawa jirangu?
Mi niko fiti, ukoje?
Wazi wazi, niambie.
Mi niko poa, karibu.
Unaona unajiachia maeneo yako haya.
Ase, unajua tena mambo yetu. Ase, lazima tena.
Niambie lakini.
Long time no see, man. Ah, shughuli eh?
Tupo shughuli nyingi. Au sio?
Nimekucheki mtangu.
Ama namna gani? Aha.
Niambie, umekuwaje?
Mimi niko poa. Mimi nashukuru Mungu anasaidia, tunang'ang'ana.
Mhm.
Form naona zinaenda.
Aise, we ila ni bonge la goma mtu wangu wewe acha.
Jamaa anasemaje kuhusu form lakini?
Mm. Basi unajua ukipiga bonge la biti hiyo ni weekend unapiga bonge la fomu.
Mimi ndo form.
Ah.
Sasa ile ngoma tuseme kwa mfano umesikiza kweli?
Yaani mtu wangu unakosaje kusikiza lile ligoma vizuri?
Hebu niambie yani ni mstari gani mkali uko umeusikiza pale ukasema Njita amenifurahisha.
Yaani mi kwanza kitu cha kwanza mi unapenda origin najua. Kwanza ile ni verse ya ngapi? Ya pili. Hmm? Natoka na bai ya malende. Ah! Yeah. Hiyo.
Hiyo ndo noma.
Ah, hiyo kali.
Nimejaribu bana, nimesema round hii tuje na form kidogo.
Mm. Hiyo imeweza mtu wangu. Yaani lile ni bonge la ngoma. Tena umetupiga na rolling, lika roll, likaturoll vizuri. Alafu katupiga na form. Kwani nini? Bado nini?
Noma. Hakuna kitu.
Hakuna bado nini. Niambie sasa mtu yangu. Yaani nakwambia umejua kutukomesha mji mtu yangu. Eh? Sasa ukaja ukatutolea mahoodies. Hizo hoodies kwanza ndo aje.
Hodi zinakuja, mashati pia yanakuja.
Eh. Tena ni wa kwanza hapo, yaani hakuna kukosekana. Wa kwanza.
Lazima kwa sababu unaona paka yani nimeamua nikutembelee.
Hmm? Hmm.
Yani nimesema lazima yani katika wale mafans wangu nianze kuwatembelea na watembelee na wa surprise.
Mimi nasikia raha by the way kwa hapo top. Sinajua.
Wazi.
Mimi ndio ule msee. Eh, kwa hivyo zinakaa mama ziko ama.
Bana. Zinakuja, ziko Nairobi already, zinafaa kumalizwa by kama next week on Monday inshallah.
Mhm.
Zitakuwa ziko area.
Ziko ready. By the way, hata umenikumbusha story fulani. Juzi umesema ati sijui story za remix. Mbona unaileta remix very soon by the Na hii form hata haijapiga piga vizuri uko nje.
Issue ni kwamba unaona, yani mi nilifikiria tu kama
Ah, acha kunani umefikiria fikiria nini?
so
Yaani ungengoja mwanzo iligoma likajipa. Alafu story ya nani? Ah, maybe ulikuwa unataka opinions kwanza. Za wasi.
nilikuwa nataka opinions kwa wasee juu nilifikiria kaa kuna wasee kwa comment wananiambia, oh, ukifanya na msanii fulani, ukifanya na nani remix, ukifanya na nani itakuwa
Wewe akili yako ukika sawa, lakini lazima ulifikiria mtu fulani kabla uulize wasee, si ndio? Hebu niambie huyo mtu kwanza ni within ama ulikuwa umefikiria mtu from somewhere else?
Katika kupiga remix.
Mm?
Katika kupiga remix nilikuwa nimefikiria wasee wengi sana. Kuna wa within, kuna wa TZ. So nilikuwa nimewafikiria hao juu nilikuwa nafikiria kaa itakuwa na more value zaidi venye iko. Sasa sijui tuseme as in kama wewe venye nimekutana na wewe sasa unaweza ni advise nini?
Mi ningekwambia since ni bonge la ngoma kama vile ninavyolibeba mimi, bonge la goma, mi ningekwambia ulipelekea somewhere else.
Bonge la goma.
Yes. Yaani usicheze hapo, wewe bado sio kucheza hapa bwana. Tuchezea hapa tumekushoka. Hebu tupige vitu.
So tufanye remix ama tusifanye?
Tufanye remix lakini ngoja mwanzo lijipe ili goma.
Ngoma lijipe.
Eh, ngoja mwanzo lijipe kiasi kiasi alafu ndo tupe bonge la remix lakini since yani wewe ni msee uko na talent yako yani iko na level fulani amazing hapo juu.
Inshallah.
So unafaa kutupatia kitu kina kaka huko GOG, unajua huko, alafu ucheki, lazima wao pia form wanaielewa, si ndio?
Uko
Habari ndo kama hiyo. So si tutangojea matisho na mahoodies, ngoma ijipe vizuri, tufanye nini, tungoje bonge la remix, si ndio?
Bonge la remix pia.
Alafu tufurahi tujinai.
Okay.
Hebu.
Nipe kwanza ile form ilikuwa ya weekend eh. Yaani uko na nice mtu yangu.
Mhm.
Eh?
Fomu ya
Unaenda
Oh, hiyo ya maboti.
bwana we.
Ile ya boti.
Eh.
Ah, ilikuwa imeweza.
Ilikuwa imeweza. Sasa si unanialika tu unapiga tunajua inakuwaje?
Usijali. Yani unaona zile fomu ziko kibao, tutazila kibao.
Eh? Mm. Ala. Sasa nafaa kuwait.
Si tunafaa kuwait as in unajua ikifika the right time, the right moment, the right day tunafanya.
Mhm.
Si kaa hii sahii ni the right time tunafanya, si ndio?
Ah, hakuna right time hapo umenibump tu.
Eh.
Nimekuona tu huyo mtu ndo huyo ametokezea.
Ah, lakini mavitu mingi sana zinakuja, tunafaa kufanya vitu mingi ya
Ehe. Unaona? Mhm. Na family ikoje by the long time.
family.
Mm.
Family iko sawa, tunashukuru, wanaweza enda chooni. Yaani kumaanisha wanapata cha kupeleka tumboni.
Ah, yaani cha kupeleka tumboni unawasolia vizuri sio?
Eh. So wako sawa, wako sawa kabisa ya.
Wako sawa. Alafu ule mtoto wako wa kike mpeleke polepole wewe.
Kwa nini?
Yale mambo yako na kaka mbea akija kianza kukua basi utakuwa hata uendi kazini wewe mambo yako ninavyokuona.
Mambo gani? Kwa nini? Kwa nini?
Ati kwa nini?
Eh.
Mm.
Yule
Ukimupload yani basi ni wewe, ni baba. Yaani umemshika hapa kwa hapa. Muachie mtoto wa kike yule.
unajua mimi nataka nafanya vile sababu ya sitaki akue kama unajua wazazi wetu kitu walikosea ni kwamba walikuwa wanatulea katika malezi ya kutuonyesha vitu vingi.
Ya nini? Mhm.
So mimi unaona by the way ule ukweli unaona tuseme kama wewe si ni mtoto wa msichana.
Kama nini? Kama nini? Ehe.
Sasa ulipokuwa mdogo, maybe ulikuwa unaambiwa wanaume usionekane na wanaume, usinini na nini.
Mhm. Mhm. Ehe.
Lakini sasa mtoto wangu mimi namuonesha kwamba mimi hata nataka kifikisha 18 years anilete, nimwambie niletee boyfriend ndio nimjue.
Ala.
Kwa sababu
Umjue nini? Amna wewe vile ulivyochezea videm vya wenyewe pia mwache mwanzo kuchezea chezea. Kwani wewe utakusema kuchezea videm vya wenyewe hivyo mkaza kaza.
nana sijachezewa. Wala sijachezewa. Mimi kwanza mtoto wangu sitaki awe mshamba wa chips kuku wala sitaki awe mshamba wa sitaki awe mshamba wa chips kuku wala sitaki awe mshamba eti sijui wa mambo na kwenda out sijui kuwa na magari.
Ukose ucheke.
Ndio maana unaona hata interview mimi mwenyewe nikienda huwa naenda naye pia shopping.
Ah. Sasa wewe watakumnunulia gari au?
Hata kama sita kwani uwezo sina.
Unao mtu au nao?
Uwezo uko sasa.
Kwa hivyo uchamba wa chips kuku ndo hutaki kwa mwanao jamani. Lakini wache kumbania na unambania bania sana, acha hivyo.
Simbani, lakini nataka zoe maisha fulani ambayo babake hakuwa nayo lakini yeye ameyapata.
Angemjua babake zama zake.
Sasa hizo zama, sasa na mimi sitaki mtoto wangu kwamba kwa mimi zama hizo nilikuwa hivyo na yeye apitie hivyo, umeona?
Ah? Eh.
So ndio maana tunamweka katika nani?
Lakini ulipata maisha mazuri. Wewe kwani naongelea nani?
Maisha gani mazuri?
Yale tuliokuwa nayo kule.
Maisha gani mazuri ya kutembea na mguu kuanzia huku mpaka sasa?
Jua kali la kuchapa utosini lakini ung'ang'ana bwana unalundi.
Bana, si maisha mazuri.
Ehe. Sivyo? Lakini si unamuonyesha maisha mjini na maisha ya kijijini anakaaje? Unambalance ndio. Lakini wache kumkazia. Ama umtafutie ndugu yake. Manake mamake yuko ready, yule mrembo mrembo mwenye kachuna chuna. Tafutie mwenzake, wache kumbania bania. Akija wa kike, wa pili wa kike.
Akija wa kike itakuwa
Wewe nadhani utatia kwa pani wote tutakuwa watembea nao sasa.
yaani mimi nampenda mtoto wangu kuliko ninavyojipenda mimi.
Ala. Una
Aya.
we.
Cheche.
Hatuna kitu cha maana mimi na wewe hata cha kunani. Kwanza ikizidi kila mtu alikuwa mtu mzima akapata pata stori zake. Kila mtu akawa na stori zake. Sasa mimi na wewe tukionana kutucheka upuzi.
Yake ni mzungu. Kamzungu kamzee mzee.
Mimi sijaona mtu mkorofi kama yule. Haya, alafu wewe mama, episode nyingine tutashika simu. Sasa first tumeongelea form, second tukaongelea form, third tukaongelea family. Aya, wewe ngoja kwanza.
Ama mkunyakunya mulodi.
Haya, wewe roll. Roll nitajua kitu, nitamuuliza tu maswali.
Yeah.
Mtajua vile nyinyi mtaiedit, mtaiedit. Ikiwa action useme.
Sawa, action.
Ehe, alafu
Mimi niko poa.
plans ndo gani next?
Plan next tuna plan kufanya tour, tuna plan kufanya album, kulaunch album, actually nyimbo
We, wacha wewe.
magoma Magoma yako kibao. Magoma yako kibao.
Album.
Yaani hata zile form nini hizo ni za juu juu, kuna magoma kibao sana tunafaa tuachilie kila.
Ehe. Mhm. Mhm.
So tulikuwa tunafaa kutengeneza EP lakini tutakuja na album inaitwa Kilo 10.
Mhm.
Kilo 10.
Ah, hizo ni kilo.
Yaani ni kilo, yani hapo kila jiwe kilo, kila jiwe kilo.
Ni hizo ni kilo, hizo ni kilo, kilo mpaka 10.
Sijui watu watasemaje. Mpaka 10.
Yo jina mazee inajaza kilo 10.
Noma.
Mhm. Alafu una plan kuwa na collaboration kwa like za hapa hapa umeficha wase fulani kutoka kama
Actually collab ya Malindi ni kama mbili tu katika album. Maanake hiyo album inaitwa Kilo 10 lakini imebeba ngoma kama 15.
mbona bebe 15 uite kilo 10? Mbona si kilo 15?
Kwa sababu hatuikita kilo 15 kwa sababu tumeita kilo 10 kwa sababu tunajua yani binadamu hajakamilika.
Hajakamilika, right.
So yani ningeita kama kilo 15 ingekuwa imekamilika.
Wangejua, ehe.
Lakini najua kuna makosa watu watakosoa, ndio maana tukaita kilo 10.
Ubongo wako Ubongo buda.
Ndio maana tukaita kilo 10.
Eh.
Yaani hizo kilo 5 ni zile za kasoro ambazo watu wataongea, oh pale angefanya hivi.
Aha. Mhm. Aha. Mhm.
Sasa hiyo tumetoa, lakini zile kilo 10 ni za uhakika.
Mhm.
Ndio maana tukatoa tukasema ito kilo.
By the way, tumekuwa tukihangout a lot but sijawahi kuuliza. Hebu niambie yule msee mwenye you are looking up to. Yaani achana ati sijui I know you from way back, si ndio? Like hizo masauti huko huko mpaka ukija kukomaa ukijua he mziki unaenda hivi, game hivi ndio inaenda. Hebu niambie kwanza yule msee mwenye you are looking up to. Ukiniambia like huyu msee huyu eh? You know?
Sijui international ama hapa hapa ama.
Kote yani worldwide uniambie.
Okay, mi mse ambaye mimi ni role model wangu namwangalia sana ni mse anaitwa Kendrick Lamar. By the way, hata sijui kwa nini aliquit music.
Ala.
Sijui kwa nini aliquit music, lakini ni mse ambaye itabidi tumuulize, ni mse ambaye mimi huwa nilimwangalia background yake.
Tuzabi tukamuulize sio?
I think tuna share vitu yani, kuna vitu common tuna share yani, viwili vitatu.
Mhm. Mhm. Vile vitatu.
So yeye ndo mse ambaye ameniinspire sana. Hata ukisikiza lyrics zangu huwa ni conscious sana. Juu huwa nasikiza yeye. Hata idea zangu huwa nataka za video nataka ziwe yani ni kitu haieleweki.
Eh. Eh, tunacheza international.
Yeah, international.
Mhm. International.
So we try to Madam anaangalia kule mpaka anacheka. So ni kitu tunataka come up na idea kali ya hii album na pia yeah, ni hivyo.
Mhm. Mhm. Hebu nishow msanii gani hapa Kenya ungewish sana ni collab yenu ikamtoka?
Okay, Kenya.
Ah.
Okay, Kenya wasanii wengi.
Ah, niambie tu mmoja tu, ukiambiwa chagua kwa ile room sahi, chagua mmoja atokezee hapa alafu mwingie kwa booth, pige kitu. Bahati.
Okay.
Usiseme Willy Paul.
Okay, mi Kenya mse naweza lala hivi na ninambwe fanya na mtu tu haraka haraka.
Okay. Ah, sifanya na huyu. Rooms ndo zile pale wako pale ndani. Sema tu taja hiyo jina na anatokezea pale na mnaingia kwa booth mnapiga kitu.
Actually sinitaje kama watano hivi maana
Ah, mmoja tu wa sahi alafu wale wanne tutataja siku nyingine.
Okay, mimi mse ambaye yani haizi disappoint.
Mhm.
Ni Mejja.
Ala! Karibu Kanairo, karibu Kenya.
Ni Mejja, najua watu wengi wanaweza shangaa kwa nini nimemchoose Mejja, lakini kwa sababu Mejja by the way ni mtu ambaye yuko real sana.
Ehe. Ah, ah, mimi hata siwezi shangaa.
Hata katika kuandika kwake anaandika vitu real.
Thank you. Aha, yeah.
Kani matako ni matako ukweli. Kani nini anaandika ukweli.
Eh. Sasa ni hivyo ndio vinye viko.
So si mtu eti paka unafikiria sana.
Ehe.
Ni mtu ambaye anaweza kutunga kuhusu hii pombe akasema leo pombe hii ni ya all season na hii ngoma ikawa hit song.
Na yeah, ikawa hit song.
So ni msee ambaye yuko real na ni mtu mimi napenda mtu wa mashairi yake juu mashairi yake anaenda na yana relate na real life, kitu kama hiyo.
Eh. True.
Na mbona usichague msee? Wewe si unafanya hip hop? Mbona usichague mtu wa hip hop?
Mejja anafanya hip hop pia. Lakini sema yake imebase sana kwa genge. Na unajua by the way hip hop it's all about the reality, the realness of reality, realness of reality. Yani uhalisia wa ukweli. So Mejja kitu anaofanya ni hip hop. Haimaanishi eti mpaka apige zile yo yo maniga kama Wakadinali.
Akapiga heavy ones and yeah.
By the way pia kuna Scar, kuna Khaligraph, lakini Mejja mimi as in venye nimempicture Mejja ni msee ambaye tunaweza kuwa na chemistry poa sana.
Mhm.
Since umeongelea Mejja being real, how about your hip hop and gengeton? Ushafikiria hiyo?
Ah, sijafikiria kufanya gengeton.
Sijakwambia ufanye gengeton wewe, nimekwambia gengeton na hip hop.
Ziko collaborate. Ah, si kitu mbaya endapo itakuwa imetokea. Si kitu mbaya endapo itakuwa
Yaani, si kitu mbaya tushafikiria, hiyo ndo swali langu. Yaani ushafikiria ama msee wa gengeton sasa kufuata like Akinjira, mimi naimba gengeton sijui nini na
si tutafanya as long mimi unajua mimi mwenyewe kufanya gengeton sijafikiria, lakini kama kuna msee ako na hiyo idea ya kufanya gengeton atanifuata nayo tufanye collab, tutafanya.
lakini wewe last I checked ilikuwa ni kidole. Wewe ni msee wa gengeton, eh?
Ile ya unataka mimi nakula jaba kidole.
Ana karna kiwajaba kidole. Ona rewind and come back select kidole.
Ya Boondocks, si ndio?
Tani
Boondocks.
Ah, ni wasee wengine unajua, ngoja nikwambie, mimi ni msanii, so nafaa nisikize wasanii. Mimi usikize hata rumba, ijapokuwa siimbi rumba. Usikize hata ngoma za Kisomali zile za na mashana kwa simu yangu.
Ah.
Ah, ngoja ngoja, by the way, ngoja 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 tuwaaminishe watu kwamba mimi wanasikiza.
Wewe acha mchezo hata za Kisomali. Ala.
Ngoja ngoja tusearch hapa.
Wewe hiyo yako sasa usanii tena.
Ngoja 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 ngoja. Mimi nasikiza type za music zote.
Ati Kisomali.
Somali, ya, Somali.
We pia msanii kiboko.
Si hapa, ngoja ngoja sikie. Ngoja.
Uko sio ngoma unasikiza ama ni beat tu unasikiza?
Ene, mene. Ah, no, nasikia melody alafu nasikia na beat. So najua venye huyu jamaa kaa anaweza fuse beat. Juu unaona umseka huyu nikimpata kwa ngoma yangu anaweza weka tune nyingine kali sana. Juu unajua ngoma, by the way, ngoma kuna kitu inaitwa we can use the same beat but different melody. So unaona beat kama hii ya reggae, mimi nikipewa naweza toa melody nyingine lakini ni the same beat.
Yeah.
So unaona kaa hawa wasee venye wanafanya wako na beat zao special. So hizo beat mimi naweza toa melody yangu ikawa kitu kubwa sana na ikawa inaweza sell huko kwao zaidi.
Mimi ni ngweni yule msee basi. Mia kwa mia you can work na msanii yoyote, awe wa Kisomali, awe Kigiriama, awe asante.
Si ndio? Mi naweza work na msanii yoyote but mimi siwezi kuwork kama msanii yoyote.
Ah ah. Wewe unaweza.
Umeelewa? Umeelewa?
Ehe, wewe unaweza work na msanii yoyote, but wewe hauwezi kuwa kama msanii yoyote.
Lakini yani mimi lakini mimi siwezi work kama msanii yoyote.
Thank you.
Juu tuseme Mejja sababu anapiga gengeton, eti na mimi nipige gengeton, eti nianze kuimba vile, but tunaweza work sote kwa gengeton. Yeah.
Na bosi huo Mejja amekubaba. Juu sasa Mejja vile ni mreal na wewe ni mreal, eh?
Mi ni mreal, by the way, mi ni mreal. Mi ni msee wa hip hop na wasee wa hip hop wanakuanga real. Mi I don't fake it. Kama sina hela, sina hela.
Thank you.
Kama nimetembea kwa mguu nimefika mpaka hapa.
Eh. Ah, wewe naona hela mashilingi kwa meza.
Na siringi na uwezo.
Shilingi na wewe.
Yeah.
Yawe atababatiza keki
Ipo.
Iko juu. Uko sawa?
Ah.
Ile rizi mganga fight.
Watoto wa mahasala.
Umeona watu wa mahasala pale wako wale ni watu wa mahasala. Karibu amezoea kulanga
Haiko sawa.
Iko sawa.
Ehe, so niambie. Mazuri yanafuata, mimi ni pia update.
Mazuri.
Eh, mazuri.
Umeniambia album. Kaniambia kilo hizo hizo.
Album kilo 10.
Ehe.
Sasa hii so far tunataka tu hizo mahood mashati, makofia zimeandikwa mimi ndo form, yani noma noma sana.
Kwanza hizo nakwambia mtu yangu nikikosa. Kwanza hata yangu nyuma mpaka iandikwe. Ah, we.
Ah, mimi ndo form.
Ah, we. Mimi ndipo. Kwanza vile tumesema hivyo umenikumbusha we masista zangu.
Eh, eh, eh,
Ngoja kwanza. Masista zangu hiyo mimi ndio form.
eh, eh,
Isifike Friday. Friday yani unasikia mimi ndio form. Mimi ndio form. Namuuliza hata kupiga kelele mimi sina form niko kwa nyumba. Ah, we.
eh.
Ah, we ngoja kwanza tu call kama wanapatikanaga. Kama atakuwa yuko job lakini just one. Yaani form basi form ya maana mtu yangu. Yo. Hey, niambie mambo. Uko fiti? Hey, uko fiti?
Yeah, niko poa.
Niko na Njita nakwambia, ah we. Ah we, mimi nafaa.
Hello.
Hey.
Sasa.
Poa, nilikuwa nasema vile, nilikuwa namwambia Njita vile mnafagilia hiyo song ya mimi ni form eh? Na niko na yeye, hebu mwambieni vile mna feel song yake.
Oya.
Oya, vipi mtu wangu?
Ah, we, mimi ndo form. Hey, naambie.
Hello. Poa.
Nasema ah, we, mimi ndo form.
Mimi ndio form. Mimi ndio form. Kwani iko nini? Sherehe sherehe, mimi ndio form.
Umeona video tumeishoot mitaa yako, lakini
Ah, lazima wood best.
unasemaje? Lakini ngoma iko sawa ama?
Ngoma iko sawa mtu wangu, vibe kama lote. Wood ndio kila kitu.
Nasikia
Sherehe lazima ipigwe. Hmm?
kile ikifika Friday ni ah, we, mimi ndo form.
Ah, we. Ah, we. We, mimi ndio form. Ah, we. We.
Poa poa.
Form lazima itambe.
Wazi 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 wazi.
Kaza kaza mtu wangu, lazima hiyo. Wewe una venye YouTube imeflow.
Bana naona eh.
Lazima itambe, lazima ieleweke.
Ah, poa poa, shukran.
Na poa.
Ah.
Sasa unacheki formality ndo kama hizi. Sasa wewe hata familia yetu yote ikiwa kila mtu mimi ndio form.
Eh.
Eh? Juzi naipiga budangu anambia nani huyo? Naambia nani tena mtu wetu sauti 10 hapa hivi. Anaambia sauti 10 yule mmoja yule hapa.
Eh, eh. Eh.
Namwambia ah, usiniambia kwa mtu mzima. Namwambia ngoja nitamleta aje kutembelee mzee umuone.
Eh, wambe.
Unajua hata sasa huwezi mkumbuka. Anambia nitamkumbuka. Lakini ngoma kali hiyo ana rap. Hey, wale wa wazungu kule juu wanasema hard rap. Anapiga hard rap. Nikamwambia hiyo ni hard rap.
Eh, ni hard rap.
Hard rap.
Eh.
Nikamwambia usimind mzee wangu.
Ambaye tutamtembelea one day one time.
Na ndio ufanye. Simwambie one day one time. Mzee yule kesha retire miaka elekea 70 mtu wangu. Lakini you have recognize mbaya.
Tamtembelea inshallah.
Yaani ukija kumwambia hiyo ya nani sauti 10 ah ah.
Eh.
Mpaka juzi namwambia sauti 10 pia na mtoto na bibi. Wewe usiniambie amekuwa hivyo.
Eh.
Kama sauti 10 amekuwa, wewe sasa umeita sauti 10. Tani ya Njira.
Young Njita baby.
Alafu itakuwa kama vile Aslay alikuwa ajitaji. Aslay akianza muziki.
Dogo Aslay.
Dogo Aslay alafu alipokuja akamzaa Mosa akasema hataki tena kuitwa.
Dogo.
Naweza kuitwa? Sasa ndio wewe. Kuna age ikafika like sasa ndio hapo nilikuwa nataka kuuliza like bado utajiita hiyo ya Njita mpaka tunafikia ama
Lakini mi nataka kuwa young forever kwa sababu ya mi nataka kujiita young bado kwa sababu na feel as in wale mafansi ambao nitazeeka nao bado watakuwa wananijua kama young.
ala, so forever young.
So forever young.
Hutaki mchezo.
Sitaki mchezo, forever young. Mungu ukiniita young sawa, ukiniita Njita pia sawa, lakini sitawahi kuja nibadilishe jina eti niseme Njita.
So wewe hujafikiria.
Sema kuna Njigiri.
Jigiri.
Njigiri ndo iko hapo yani, lakini Young Njita yeah, forever yeah.
Young Njita forever hapo hivyo. Ya sasa wewe ni kina dogo janja sio? Yaani dogo janja ibaki dogo janja, si ndio?
Yeah, as long as mwisho wa siku ni brand yangu na ni watu wamenijua kupitia hiyo. Yeah.
That's good though. Sisi we are here to support you. Koja la mziki mzuri buda, yani hakuna sijui hata nakwambia ati sijui mziki mzuri, mziki wako mzuri tu. Alafu una vibe kama lote. Utaki usitaki utasikiza tu.
Au sio?
Unajua.
Inshallah.
So So weka ukitukazia buti, ukinipatia good music, good vibe. Sisi tuko hapa, si ndio?
Ah.
Tunatubagia vitu kama form, alafu tunapiga mafomu. Hata sasa hivi msee akisikia hiyo mimi ndio form akwambia basi nikupe form. Ah, nite. Ndio hiki.
Mimi ndo form. Yaani mimi ndo nazigawanya sasa.
Ah, unatuganyia. Unatuganyia vibaya manze.
Noma sana.
I say. Ah, hizo mimi nataka nije nipe time vizuri. Ah, na kwamba mzee kumwambia hajui kuimba na kwamba hajui kuoga, alinitandika teke la tumbo wewe, lilala hivi nakwambia. Kaja kumuita mamangu akaja akanichukua. Ananiambia hayo umemchokozea nini? Umetoka kwenu kwenda kumwambia mtu wenyewe hajui kuoga. Ah ah. Kwanza una miaka mingapi? Sasa una miaka mingapi?
Sasa naelekea 26.
26. So mimi na tumeshana, si mimi 28. So mimi namchana 2 years ndo maana nilipiga hilo teke pumbavu. Na hilo teke nikipata chance na kulipiza. Maana yake liliniuma mpaka tumbo la uzazi. Yeah. So mazee yani leo mazee nimefurahi kukuona. It was actually a surprise. Nilikuwa nimekaa mingi hapa mazee kuchill, stress kiasi, kutoa nini nini, si unajua. Mambo tayari biashara siendi mtu yangu.
Kwa nini na naona jiachia?
Najiachia nini angalia. Kwani hivi hufai kujiachia?
Wafaa ujiachie.
Hamna, sasa ndio hivyo. Kama uliona TikTok uliambiwa the little you get, the little you get.
Ah, yeah.
No one knows tomorrow uliambiwa. So lazima unapata the little one, unaona leo yani kuna vile sina mishemishe nyingi, unaamua kuja place unatulia, si ndio?
By the way. Tulia.
Yeah. But nimefurahi sana to get your call. Na I thought hata nize jokes zako mimi nakujuanga nazo. Hata I thought maybe utakuwa uko ma hustle zako nini na nini. But ume make it through manze. Yaani niwe appreciate.
Noma.
Nime appreciate manze. Sana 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 kukuona.
Wazi wazi wazi.
Alafu najua ile msia ku create time. Ati mtu create time. Ati uko sijui nikuje nikuone, sijui yani hakuna vile.
Onekana hata chali yako afanye. Chali yako hata afanye. Si unaona sasa?
Nipo single mwenzako.
Ah, upo single wapi wewe?
Ah, nipo single namba 07.
Haya, watazamaji mmesikia ako single. Kwa hiyo make sure kama una dadangu amesema ako single.
Nipo single mwenzako. Hey.
By the way, dadangu tumetoka naye mbali sana. Huyo tumetoka naye mbali.
Alafu
Toka si hatujui kuoga, hatujui kuvaa viatu.
bwana, kwanza hiyo story si ati hujui kuoga, hupendi kuoga ilikuwa. Sasa sijui anakuona sijui nini nini, unadunga luku ati we. Alikuwa huna fomu yoyote. Ati kuoga tabu.
Nilikuwa sina form.
Kupiga kelele tabu.
Tabu.
Sasa hata unasimama kwa butu na turekodia. Time hizo ilikuwa nini mtu wangu? Sauti hata itoki ni nini? Mambo wewe, we Rama, acha kelele bwana, unatupigia kelele wasikia wapi? Sasa mpaka kuja kusikia we. We. Mimi ndo you be like, yani me I'm so proud of you. Yani me I'm so proud of you. Yani hata maybe when you get a time, like iko time fiti, tunakaa tunakumbushana zile enzi. Wewe ulinisumbua wewe. Wewe. Ulinisumbua sana.
Noma.
But yani kuona vile yani tumegrow hivyo, time imepita. But mpaka saa hii unaona we keep on supporting each other. People are adult like now una family sawa, maybe niko single. Lakini hata come through tu sinajua. But
Na ufanye bidii upate mtoto.
bidii gani?
Ufanye bidii upate mtoto.
Bidii gani?
Mimi nataka Kashi apate ndugu yake wa kucheza naye.
We, hapa tena mimi kitu ni hivi, mimi si ati sitaki. Lakini kitu ni kwamba kama vile ulichukua time wewe kupata wa makazi, mkate wa watoto ni mimi pia si ati nianze kusema tu ati oh sijui napata mtoto. Lazima mtoto wangu nisimpe shida. Wewe ndio unapata jamaa huko lina sura personal ukaanza kumpatia mtoto shida, mmekufa mtoto kutongoza iwakataa.
Kwani wewe ngoja. Sasa wewe nikuulize, unaanzaje kutafuta mtu personal na kama wewe hujampenda unaanzaje kumpanulia miguu?
Kuna ile mapenzi. Umemuona, umeona nimekaa sana mbona miaka 28 bado, alafu kama kuja kama baba mbona unaona mbona yeye ngoja mimi nitulie kwa haya mapenzi. Wajapata jitoto jisura liko personal. Mtoto anaanza kutongoza yeye ambaye no no no. Inakuwa dem pia kutongoza iwe shida we. Nafikiri kwa nini Vera akamchagua Mauzo Brown we?
Alijua luku na muonekano.
Alijua luko ni safi eh?
Okay. Yeye ndo form.
Yeye ndio form, si unajua? Yeah, so by the way, all in all, lakini nimefurahi kukuona na nimeshukuru sana kwa mafanzi wako pia wafanyie hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Vile umenifanyia mimi, umekuja umenisurprise nini, nimefurahi, tumechat nini nini, wafanyie hivyo hivyo for the first na watafurahi sana, yeah.
Yeah. Si ndio? Inshallah.
Sana sana kabisa.
By the way, usijali shirt za form nini zikitoka.
Mimi wa kwanza.
Hata ilikuwa by the way nafaa nikija nikuletee t-shirt, lakini nimesahau, na pia siwezi sema nimesahau sana kwa sababu bado mzigo unakuja. So ukishafika tu lazima, au sivyo?
Ndio kama hivyo.
So shukran kwa sana.
Asante sana.
By the way.
Yeah. So like you guys to subscribe to Young Njita's on YouTube. Msubscribe kabisa kabisa kabisa, cause this guy ndio form. Kama una form yake una form ya nani? What do you want? Yaani msee, kama wewe ni msee wa hip hop, wewe ni msee mwenye unapendaga ngoma zingine kina R&B kina nani, ukitune kwa channel yake, you got it all, man. So subscribe, subscribe, like, share and comment.